Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanajiuliza sana kwamba hivi tunaposema uchumi ni kitu gani? Maana unasikia uchumi, uchumi, uchumi. Mimi sileti habari ya bajeti, sijui sileti uchumi, sijui umeshuka umepanda. Uchumi kama umepanda utaujua. Ukishakuwa na hela mfukoni unajua uchumi uko vizuri. Ukiwa hauna hata senti unajua uchumi uko vibaya. Ndio formula rahisi nyingine ya kujua una uchumi mzuri au una uchumi mbaya. Ukitaka kwenda kununua mkate unaweza kununua. Ukitaka kusafiri kutoka sijui wapi kuja hapa kwenye kambi unaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchumi kwenye kanisa ni jambo la muhimu sana. Kama unanielewa piga makofi. Ninaposema uchumi nina maana ifuatayo. Uchumi ni maarifa. Sema maarifa. Sema ni maarifa.
Maarifa
ya kutumia
rasilimali
ulizonazo siwe chache au nyingi, kukutana na mahitaji yako.
ulizonazo ziwe chache au nyingi,
Sema kukutana na mahitaji yako. Hiyo ndiyo maana rahisi ya uchumi, kwamba unapokuwa na kitu kidogo au unapokuwa na kitu kingi, unafanyaje kukitumia ili kiweze kukidhi mahitaji ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na shilingi 500 inakusaidiaje kumaliza kambi la vijana mahali hapa? Unapokuwa na shilingi 2000 inakusaidiaje kukutana na yale mahitaji ulionayo? Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya uchumi, kwamba uwe nacho kingi, uwe nacho kichache, inakuwaje? Na ndio maana ngoja niwaambie, kuna watu wana hela sana lakini wanaishi kimaskini. Mnajua hiyo? Unaweza ukawa na hela lakini ukaishi kimaskini. Lakini kuna watu hawana hela nyingi lakini wanaishi kitajiri. Ni kwa sababu ya maarifa ya kutumia kila alicho nacho. Na vijana wengi wamekwama mahali hapa kwa sababu hawana maarifa. Na ndio maana kwenye Biblia kuna andiko linalosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa ni kitu cha muhimu sana, wala sio Roho Mtakatifu pale. Ni maarifa. Namna gani akili yako inafungua katika kuona mambo, namna gani unasimama katika kusimamia yale unayoyafikiri kichwani. Na ndio maana hata unapoomba bila maarifa hakuna kinachotokea, kwa sababu Mungu amekuumba kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na nani? Na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya wakati mwingine nitakupa vifungu naweza nisisome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema rasilimali tuna maana gani? Tunaposema rasilimali, maana nimesema habari ya uchumi, si ndio? Kwamba kile unachonacho unaweza kukitumia kukidhi mahitaji ulionayo. Na ndio maana anasema kwamba kuna watu wana fedha lakini wanaishi kimaskini. Hujawahi kumuona mtu ana fedha nyingi lakini maisha yake ni sawasawa na mtu ambaye ana hela? Hamjawahi kuwaona? Lakini kuna mtu mwingine kwa kiasi kidogo alichonacho unaweza ukamuona bonge la tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitasema mengine ambayo nayafahamu. Mchungaji wangu Mgogo huwa anakuja huku nasikia anasema hivi, hakuna ambapo daktari anatibu kitanda kitupu. Unatibu pale ambapo kuna mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nitatibu hapo. Kwa hiyo tunaposema rasilimali ni jambo gani? Rasilimali zimegawanyika katika sehemu tatu. Baya kabisa, pengine amefunga tu kanga nani hata hawaandiki. Sijui hii mbegu itadondoka kwenye udongo mzuri, sielewi. Sijui itadondoka kwenye udongo mbaya, sielewi. Maana kuna mbegu, kuna mpanzi mmoja alienda kupanda. Alipokuwa anapanda, zingine zikawa zinadondoka kwenye mawe hazikuota. Zingine zikawa zinadondoka kwenye mchanga na zenyewe zikaota, baadaye zikasongwa, sijui hazikupa zikafa. Zingine zikadondoka kwenye udongo mzuri. Hasa na mimi ngoja nijaribu kumwaga, halafu baadaye mwakani tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaposema rasilimali tuna mambo matatu. Maana ya Tumia rasilimali ulizonazo ni mambo matatu. Cha kwanza ni muda. Sema amen.
Amen.
Muda ni rasilimali. Unapoishi hapa kwenye kambi, unaishije na muda wako? Saa ngapi unatakiwa uwe wapi? Saa ngapi unatakiwa kuimba? Saa ngapi unatakiwa kuoga? Saa ngapi unatakiwa kuongea na rafiki yako? Saa ngapi unatakiwa kulala? Saa ngapi hutaji kuongea na mtu yeyote, unahitaji kuwa peke yako? Ni uchumi, sio kila muda, sio muda wote wa kuongea na watu, sio muda wote wa kucheka, sio muda wote wa kununa, sio muda wote wa kufanya sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nao ni uchumi. Kwa hiyo muda ni kitu cha muhimu sana. Kwa mfano, labda niliambiwa jana tunataka tuingie hapa saa 3, tumeingia saa 5. Usiende tu horera tu, unaenda tu. Saa 8 wewe unafanya kitu kingine. Mchumi maana yake kila wakati ana jambo la kufanya ili aweze kukaa katika mfumo wa kimungu. Unaweza ukasema unasema nini kuhusu habari ya muda? Soma Biblia. Mimi sina Biblia hapa. Wasomi wazuri na wazee wangu wako huku wachungaji. Mungu alikuwa anaenda anamtembelea Adamu na Eva saa ngapi bustanini? Ulimsikia ameenda asubuhi? Tena nasema katika jua kufanya nini? Kupungwa, si ndio? Ilikuwa ni desturi yake Yesu kwenda saa 9. Maana yake alikuwa anatunza muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa utaratibu. Hii Biblia imejaa vitu vizuri sana. Hasa usipofuata unachengana na gari la mshahara. Kila siku saa 9 Mungu alikuwa anakwenda. Nafikiri hata siku ile wachungaji alipotenda dhambi, sijui kama alienda asubuhi. Na maana ulipofika muda wake akaenda akamkuta ametenda dhambi, si ndio? Kwa hiyo muda ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo uchumi pia ni muda. Na ndio maana hata viongozi wa vijana wakanda si wa nini, muda ni muhimu, na ndio maana ratiba ni ya muhimu kuifuata, maana ni uchumi. Maana ukipitisha muda kuingia sehemu nyingine unaharibu uchumi, unaharibu kipato. Hebu fungua duka lako, unakuwa unalifungua saa 8 unafunga saa 9, unafungua saa 4 unafunga saa 6. Lina muda wake. Na muda wa kwenda kazini kuna muda wake, na ndio maana serikali inakwambia ingia saa 1 na nusu, toka saa 9 na nusu, maana ni wachumi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mkikaa shagarabagara bila muda, utakuwa unasikia tu mafanikio kwa watu. Na ndio maana unakuta tunapata shida sana vijana. Hawataki kufanya kazi, saa 8 anapiga chombo, ukimuuliza anakwambia nimekuja mazoezi. Mazoezi ya saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni rasilimali ya kwanza ambayo unatakiwa uitumie vizuri katika maisha yako. Mahali popote utakapoishi,